Tuhakikishia sasa waje UWAWA, walimu kwamba mtashirikiana, si ndio? Kama vile au mtaongeza?
Ongeza zaidi.
Mnaongeza zaidi. Tumekuja kuwapa shime, sawa? Inajua mlifanya, sasa mfanye zaidi. Ndicho tunachokitarajia. Mmefanya, mfanye zaidi. Vipindi vinavyorushwa, mkitoka hapa sasa mkawaeleweshe wazazi, sawa? Mratibu elimu kata na walimu, mkawaeleweshe wazazi zaidi. Wapi watapata hivyo vipindi? Watapata labda kwenye redio Abudi. Inawezekana Mama Salma pekee anajua na wachache, na wengine muambie ili waweze kupata vipindi hivyo vya Abudi vinavyorushwa kwa watoto wetu. Lakini kwenye TV muwapatie. Ningefikiria kwamba mngeanzisha group la WhatsApp. Inawezekana kwa wale wachache mkijumuisha kwa pamoja mkawapa ile ratiba, wale wachache mnawaambia watawanye kwa wengine. Ndivyo tunavyofanya sasa hivi. Hata sisi mkoani kule tunawasiliana kwa WhatsApp ili kuweza kutumiana jumbe mbalimbali. Mkiweza, kuna pia program moja inaitwa Zoom.
Yeah.
Mratibu elimu kata anaijua hapa. Hata TAMISEMI na programu ya Tusome Pamoja umetuelekeza tufanye mikutano yetu kwa Zoom. Kwa mkiweza ile program, hebu muifanye, tumieni Zoom kwa kuwasiliana. Lakini pia TV zinazotumia YouTube mbalimbali tumieni kwa watoto wadogo, tena wanapenda kama Joyce alivyosema vile vikatuni watoto wanapenda. Tumieni YouTube kama nilivyosema kwenye Engineer Baravuga TV utapata masomo. Eteta TV, Eteta maana yake elimu kwa TEHAMA Tanzania, tumeanzisha Morogoro. Tunarusha kule vipindi Eteta TV, wapeni watoto waangalie. Lakini pia kwa simu hizi za kawaida, mwingine anasema mimi nina simu ya tochi. Sawa, hiyo hiyo tuma message ya kawaida. Tunatumia hata sisi maafisa mkoani, halmashauri, ngazi ya kata, huwa tunatuma message sisi kutuletea taarifa. Kwa hata nyie kwa message watumieni. Mtu anasema sina simu ya tochi, nina simu ya tochi, sio simu janja. Hiyo hiyo. Sasa kuna swala hapa limejitokeza, changamoto aliyoisema Dismas. Anasema kuna mtu hana simu ya tochi, hana simu janja, hana TV, hana redio. Huyu tunamfikiaje? Tunamfikia jamani kwa kuweka hata mabango. Ndivyo tulivyoelekeza sehemu nyingine. Tunamfikia kuweka mabango. Tuna vituo vya TRC hapa. Mnavijua, mnavyo vingapi?
Kipo kimoja kwa
Kwa hapa kuna kituo. Nimewaelekeza hata kule mjini na hapa nawaelekeza. Kituo cha Teachers Resource Center ni kituo cha walimu. Ni kituo cha habari kwa wote wanajamii wanaozunguka, walimu, wazazi na jamii. Wekeni mabango pale ambao wafikii kwa njia hii nyingine, wanafikiwa kwa mabango. Wekeni pale taarifa mbalimbali za watoto shuleni. Kwa ni waombe tukitoka hapa muwasiliane na wale vituo vya walimu, waweke matangazo mbalimbali. Kwa mfano namna kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Waweke bango pale. Tena mtafute mtu ambaye anaweza kuchapisha vizuri maandishi. Sio ya kuchapa, anachapisha vizuri, anaweka pale. Ili wale ambao hawana hivi vitendea kazi vyote tulivyovitaja afikiwe pale kwa kusoma. Hata kama hajui kusoma atambeba mtoto wake aende amsomee pale. Mama, baba, hapa wameandika hivi na bango liwepo pale. Na haya yote mnayoyafanya hapa, ikiwezekana mshirikiane na Teachers Resource Center, yani vituo vya walimu pale, mkuweza kuwafikia watu wote wa uwezo wa aina zote. Na muweke ratiba pale vitu vinavyotokea. Kwa mfano unaweza kujiuliza matukio mbalimbali yanayotukia, watu wanaozunguka yanawafikiaje? Shirikiane na TRC, matukio yote mbandike pale. Kwa mfano sasa hivi shule za A level kwa form 6 zimefunguliwa. Hauwezi kuamini kuna wazazi wengine walikuwa hata wajui. Imefika ile tarehe 1 watoto tumeenda kufanya ufuatiliaji, tunapiga simu, wazazi hawajui, hawana simu. Sasa basi ndo anamwandaa mtoto anaanza kuja. Kwa sababu shule zetu nyingi ni za kitaifa. Mtoto yuko huko hata mtandao haumfikii. Kwa hiyo mabango haya ya TRC yatawafikia watu wengi na kupiga simu nyewe wazazi. Kwa wale ambao ni majirani zao wana simu, mnawapigia mnaambia muwapelekee ujumbe. Njia nyingine licha ya hayo mabango ni nyue waratibu elimu kata Na shuleni, mkuu wa shule na walimu kuwa na database za namba za simu za wazazi au walezi wa watoto. Muwe na namba zao, na mnamuuliza mtoto namba ipi, kwa inawezekana baba mama hawana. Jirani je? Nani jirani ambaye angalau ana simu? Unaona eh? Kwa hiyo jirani yule unapotuma message unamwambia mwambie mzazi fulani mtoto wake ujumbe ni huu. Kwa hiyo bado tunaweza tukawafikia ambao hawana hivi vitendea kazi. Lakini pia njia nyingine ni vikao vinavyofanyika vya vitongoji. Kule kuna vikao mbalimbali vya kiserikali. Niwaombe nyie pia ni wajumbe, najua. Pelekeni, muwasiliane kwa karibu, kwa sababu mratibu elimu kata una nafasi kule kwenye kata. Peleka ujumbe unaotakiwa katika kata, yule wa kata atapeleka kwenye vitongoji na vijiji kule watafikia. Kwa naomba nyie ndio muwe connector, muwe habu, muwe kama ndio wapeleka habari, kwa sababu kipindi hiki jamani tunahitaji kuwa karibu sana. Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ametuelekeza tuweze kuondoa hofu. Sasa sisi tuwaondoe hofu wa chini yetu. Ngazi ya mkoa tuwaondoe hofu watu wa halmashauri, halmashauri, kata, kata, shule, shule, kijiji hadi kwenye majumba.